Operesheni kubwa ya kusafisha mito ya jiji la Nairobi imefichua miili 14, baadhi ikiwa ya vijusi na watoto wadogo, serikali ya kaunti ilisema Ijumaa. Wakazi wa mtaa wa Karagita ulioko katika kaunti ya Nakuru wameteta kuwa serikali yao ya kaunti inatoa leseni kisirisiri kwa wachawi. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ameagiza serikali yake kusimamisha ada za madaktari wanaofanya kazi kaunti hiyo kwa chama cha madaktari Kenya mara moja. Wanasiasa vigogo nchini ambao ndio wasemaji wa jamii zao na mirengo ya kisiasa wameendelea kupoteza umaarufu mbele ya umma na kufifisha sauti za kuzungumza kwa niaba ya wafuasi wao kutokana na hali yao kukosa kusimama imara kuwatetea katika masuala tofauti mara kwa mara. Wanasiasa wakongwe katika ukanda wa Mlima Kenya wameanza kutumia mawimbi yaliyopo kujifufua kisiasa, huku wengi wakionekana kujitayarisha kuwania nyadhifa mbalimbali kwenye uchaguzi wa 2022. Taifa la Tanzania limejipatia bilionea wake wa hivi karibuni baada ya mchimbaji mdogo wa madini mkoani Shinyanga kuuza almasi yake kwa takriban dola milioni 1.4 sawa na shilingi bilioni 3 za Kitanzania. Kwa mujibu wa utafiti wa hivi karibuni, aspirin inaweza kumpunguzia mtu hatari ya kupatwa na kiharusi au mshtuko wa moyo. Huwa sifikirii mara mbili kuhusu jambo hili. Huwa tunazungumza kwa uwazi kabisa kuhusu utoaji mimba. Ninakumbuka jinsi nilivyokuwa nawaambia marafiki zangu na familia yangu mimba ya mwisho niliyoitoa. Pia mwenye umri wa miaka 19 kutoka Greenland alivyoiambia BBC. Nchi za Uganda na Rwanda zimetupiana maneno baada ya polisi wa Uganda kuwatuhumu wanajeshi wa Rwanda kuingia kwenye mpaka wa nchi yake na kutekeleza mauaji ya watu wawili, tukio ambalo limezidisha joto la mzozo baina ya nchi hizo mbili. Kevin Gameiro na Rodrigo walifunga magoli mawili huku Valencia ikiwalaza mabingwa wa La Liga Barcelona kushinda taji la Copa del Rey. Mashirika ya misaada ya Kituruki yamesaidia familia zaidi ya 5,000 nchini Tanzania tangu mwanzo wa mwaka huu, wakiwalisha na Red Crescent na shirika la ushirikiano na uratibu TIKA kuanzisha meza ya Ramadhani kwa maelfu ya masikini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ushindani wa kitaifa wa elimu ya msingi utafanyika Burundi Juni 11 ikiwa na ushiriki wa makundi 140 ya kitaifa. Shirika la haki za kibinadamu linashutumu serikali ya Togo katika ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu.